NTV.
Hospitali ya Nairobi imezindua mbinu mpya za matibabu ya saratani ya tezi dume humu nchini ili kupunguza vikwazo katika kutafuta utambuzi wa mapema matibabu ya ugonjwa huo. Nchini Kenya, saratani ya tezi dume iliorodheshwa kama saratani ya kawaida miongoni mwa wanaume ikijumuisha asilimia 17.3 ya visa vya saratani.
There's nothing, I cannot say that it's painful or everything is fine because I'm passing urine just okay. My body is just fine. I've had my breakfast very well, and I'm just waiting to go home.
Tulikutana na Mwema, hilo si jina lake halisi. Baada ya matibabu ya saratani ya tezi dume akiwa katika hospitali ya Nairobi, na kwa dakika chache zijazo atatueleza safari yake ya kupambana na ugonjwa huu wa saratani.
Sometimes last year, I realized that my PSA had started rising slightly. So I engaged my urologist. He started doing an investigation of what could be happening in me. Out of the samples that he took, I think 6 of them turned to be having a trace of cancer cells.
For you to be treated for prostate cancer by these early methods, you need to be diagnosed before you have symptoms.
Dalili ya kwanza ya saratani hii huwa ni kama vile ugumu wa kukojoa, mtiririko dhaifu wa mkojo, kukojoa mara kwa mara haswa usiku, tatizo la kutotoa mkojo kabisa, maumivu au kuchoma wakati wa kutoa mkojo, damu kwenye mkojo, maumivu kwenye makalio au pelvisi ambayo hayaondoki. Lakini je, matibabu ya ugonjwa huu hufanywa vipi?
This treatment is a form of radiotherapy. It is a radiotherapy in which you implant the radiotherapy inside the disease rather than treating it with external beam shining into the prostate. So you get seeds, in our case iodine 125. You take small seeds, you inject them into the prostate, and this cures the patient of the cancer.
We've been doing brachytherapy for the last 25 years, and we've done about 5,500 cases.
Anavyoeleza daktari, ni nadra sana kuwa na madhara ya baadaye, lakini iwapo yatatokea,
A lot of patients who get erectile dysfunction following radical surgery will need to be on medication for life. A lot of the patients who get brachytherapy may not need to be medication thereafter. If they can recover their erectile function after treatment, as long as their pre-treatment erectile function was normal.
vitu vizuri huja na gharama yake. Na hapa
The procedure cost 810,000 here at the Nairobi Hospital as a package.
Once you hit 40, don't take any chances. Just be checking on your body. And not only for men, even for ladies. Because I've been taught on how brachytherapy is working. It's also good for breast cancer.
Prostate cancer in Kenya is big disease. Worldwide, it is the second leading cause of cancer deaths. In our country, it is the third leading cause of cancer deaths for both men and women, and it is the main leading cause of cancer deaths amongst men.
kulingana na shirika la afya ulimwenguni WHO, ripoti iliyochapishwa mwaka 2020, vifo vilivyorekodiwa nchini Kenya mwaka huo vilifika 1292. Vera Moraa, NTV, Nairobi.
Shukrani.